Gilly Bonny Online TV.
Kwa Dodoma CHADEMA ilikuwa mfano, ilipata mafanikio makubwa sana ya kuonesha kwamba wanaamini kwenye wanawake. Lakini sio hivyo tu, wale wanawake waliopo pale karibuni 16 wote walipewa fursa ya kugombea ubunge kwenye majimbo, na wakati wanaingia kwenye kura hizo za maoni hawakuwa wanagombea peke yao, kuna baadhi walikuwa wanagombea na wanaume. Lakini kwa sababu CHADEMA inajua umuhimu wa wanawake, kwa sababu CHADEMA imewekeza kwa wanawake, iliwapa platform, iliwapa nafasi, wakasimama wakagombea. Na kama isingekuwa mfumo, isingekuwa uporaji, isingekuwa uchafuzi uliofanyika mwaka 2020, wale wangekuwa wabunge. Kwa hiyo kama kweli wao walikuwa wanaamini kwenye mfumo dume, kama kweli wao walikuwa wanapinga mfumo dume na wanaamini kwenye mfumo jike, basi wangetuonesha mfano. Wanawake wote tuliogombea majimbo wangetupa mazingira tofauti kama kweli wao wanawajali na kuwapenda wanawake. Kwa hiyo namshangaa sana Spika Ndugai, na nasema tu anapotosha umma. Nimetumia neno vichaka, anajificha, anajaribu kujionesha kwamba anawapenda sana wanawake, lakini ukweli ni kwamba ana maslahi na uwepo wa wale wanawake pale bungeni. Mimi sitaki kuyasema maslahi mengine, nataka kuyasema maslahi ambayo Watanzania na nyinyi waandishi wa habari mnaweza kuyapima. Leo hii wale wanawake wakisimama pale bungeni kusema lolote lile kwa maslahi au ya taifa au ya Watanzania tu wengine, wanazomewa. Uongo ukweli? Wanazomewa wale wanawake, wanaambiwa hamna chama. Kwa wanavyoendelea kuwafuga kule, wanawafuga ili wawe ni vinyago waliovitengeneza wao visiendelee. Yani kuwa kunaonekana nje kwamba kuna upinzani ndani, lakini kiuhalisia na kiukweli hakuna upinzani, ni wamewaweka wale wakina mama pale kama frames, kama magarasa. Kwa hiyo tunasema tunapinga hii na tutasimama imara, kwa sababu tunajua anachotetea hapa sio haki za wanawake, wala sio anachopinga hapa sio mfumo dume, ni anatumia haya mambo mawili kwamba ni mfumo dume na uonevu ili kuficha kufikia maslahi yake, kufikia malengo yake yeye na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini anazungumza kwamba wanawake wale eti kuna procedures, kuna jinsi ya kuwasikiliza, kuna jinsi ya kuwaamua. Sio kweli, anadanganya. Kila mtu alisikia katibu mkuu wa chama chetu alivyotoa mwito wa wazi, public notice alitoa, yani anawaita kwenye vyombo vya habari, anawaita hadharani, hakusema sirini, aliwaita hadharani na akawaita kwa kuandikia barua ili wakasikilizwe. Sasa sijui natural justice ipi yeye spika wa bunge anayoongea kwamba wale wanawake walikosa. Tulikuwepo wakati Tundu Lissu anafukuzwa ubunge. Hakuna mtu Tanzania hii na dunia hii haikuona tukio lililomtokea Lissu, lakini alimfukuza. Atuwaeleze sasa ni wapi alimuita Tundu Lissu kumsikiliza, alipitia hizo procedures za natural justice kwa kiwango gani, ili tujue yeye ni mdau sana wa kusikilizwa, yeye ni mdau sana wa haki, yeye ni mpingaji sana wa uonevu, alafu ndo tupime, je, kweli anasimamia hili swala kwa sababu ya hayo anayoyahubiri au anasimamia hili swala kwamba kweli ana maslahi nalo.
Ruling hapa naomba niirudie tena, maana wengine wanafikiri spika akiongea hapa ni masihara. Spika anaongoza bunge kwa kufuata kanuni, katiba, sheria, utaratibu, utamaduni na maamuzi ya maspika wengine, na maamuzi ninayotoa hapa ni maamuzi ambayo yatatumika nami na hata watakaofuata baada yangu. Ruling niliyotoa na nairudia, maana wengine wanauliza Ndugai wewe ni nani? Swala sio Ndugai, swala ni spika. Narudia tena ili wanielewe vizuri, kwa sababu hivyo ndivyo itakavyokuwa. Hatulumbani hapa, sio masuala ya kulumbana. Na hii itatumika sasa na hata siku zijazo kwa vyama vyovyote vyenye kufukuza wabunge vyovyote ambao ni wanachama wao, kwa kutumia dirisha la wanachama wao wanawafukuza watu ambao hao wanaofukuzwa ni wabunge. Wanapaswa wanapomwandikia barua spika, ambayo ni busara pia kumnakilia msajili wa vyama vya siasa, lakini hata asipopeleka huko si neno, lakini ni busara kufanya hivyo. Lazima barua hiyo iambatane na katiba yao, iambatane na muhtasari au mihutasari ya vikao vilivyohusika katika kuwafukuza wabunge hao. Kwa Kwa sababu kwa kufanya hivyo inarahisisha kazi yangu ya kutenda haki, ili kuweza kuona je, kweli haki imetendeka, kabla na mimi sijaweka baraka zangu, nisije nikawaonea watu kwa sababu ambazo hazina mbele wala nyuma. Na katika kufanya hivyo wajue lazima nitashirikiana na msajili wa vyama vya siasa. Sasa kama sina hivyo viambatanishi hivi, mimi nitajuaje hiyo kamati kuu ndo kamati kuu ya chama fulani? Anayejua ni msajili. Sasa lazima nipate nakala zile niweze kuona, ili niwaite na hao wabunge husika niwaambie, jamani, ninayo maandishi hapa yanayosema kuna hiki na hiki na hiki, mnasemaje? Ili nao wajitetee mbele yangu niweze kutoa uamuzi. Vinginevyo haiwezekani tu, kwa sababu eti fulani anataka jambo fulani halafu ikawa haiendi hivyo. Ni masuala ya haki. Masuala ya haki yanataka utaratibu ulio. Hili litatumika kwa mimi na litatumika kwa maspika wanaofuata. Anayeandika aambatanishe vitu hivyo. Katiba hizi zinabadilika badilika. Uniletee katiba ambayo ndio inafanya kazi wakati huo. Ndio maana nikasema ile ambayo ni prevailing uiambatanishe pale. Kwa hiyo wale wenye nia hizo, mnaogopa nini kuambatanisha hizo nakala za vikao vyenu? Kwa nini mnaficha ficha? Kuna nini ndani yake? Mbona ni jambo rahisi tu. Mnaniletea mimi nafanya kazi yangu, wala haina shida.
Hivi wewe Spika Ndugai, nani alikuambia wewe si CHADEMA tunataka maridhiano kuhusu wabunge wa viti maalum? Hawa wamevunja katiba ya CHADEMA, wamevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swala la maridhiano sio lako wewe Ndugai. Swala la maridhiano lilifanyika kuanzia mwaka 2019 Mheshimiwa Mbowe alivyoenda kule Mwanza, kama waandishi wa habari mnavyokumbuka. Lakini huyu mwenda zake alikuwa anapiga dilidali. Kufika mwaka huu, mnajua maumivu mliopata nyinyi waandishi wa habari, wengine kuuawa, wengine kutekwa, wengine kung'olewa kucha, viroba vile vilivyotoka kule baharini mpaka leo hatujui. Tunataka maridhiano kwa Tanzania, sio kwa CHADEMA pekee. Lakini sisi kwa vile chama kikuu cha upinzani lazima tuongoze hiyo bato. Uongo kweli? Kwa hiyo tunataka kuongoza hiyo bato, maridhiano ya kitaifa. Hii vitu viti maalum, sijui wabunge 19, hawa ni saizi yetu ndani ya chama chetu. Wala hatuhitaji kufanya maridhiano ya kitaifa. Haya ni ndani ya chama chetu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano imevunjwa. Kwa hiyo spika asijifiche kwenye maridhiano. Maridhiano ni ya kitaifa, wala yeye hayamuhusu. Maridhiano ni kati ya CHADEMA kupitia mwenyekiti Mbowe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Full stop. Atulie kama ananyolewa. Maridhiano sio ya spika kuzungumzia, anataka kujificha huko watupoteze kwenye agenda yetu. Sisi agenda yetu tunayo. Wabunge 19 sio halali, anawaita wabunge wale ni wabinafsi, wasaliti. Kwa mujibu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katiba, lazima waondoke bungeni.
Hujawahi kusikilizwa, chama cha wanaandika tu, fukuza huyu. Mheshimiwa Nape, mambo haya mazito. Viko vyama ndugu zangu vimejaa udikteta, vimejaa mfumo dume. Kundi la wanaume wanakaa wanafukuza wanawake, gurupu la wanawake tupu 19 kwa mpigo. Hata kama barua hiyo inatoka CCM, chama changu kinafukuza wabunge wanawake 19 kwa mpigo, kwa barua tu ipeperushe namna hii, lazima nitaambia stop, ngoja kwanza, subiri, hebu tuangalie kidogo, mambo iko sawa sawa. Lakini katiba yao ina mambo ndani yake. Hiyo hiyo katiba yao wamechukua hatua kwa ndani ya katiba yao, wamekata rufaa huko. Kwa katiba yao kuna kitu kinaitwa baraza kuu, ndio chombo cha mwisho kwa katiba yao chenye maamuzi juu ya fate ya jambo hilo. Hilo baraza kuu limekutana, limefanya maamuzi ya mwisho. Hasa unaniambiaje mimi kwamba nichukue hatua wakati katiba yako mwenyewe uiheshimu? Hasa mimi kazi yangu Mbowe kukusomea katiba yako ili uweze kuelewa? Sio kazi yangu. Kwa hiyo waheshimiwa, endeleeni kuchapa kazi, msiwe na wasiwasi, mko mikono salama, na haijapangwa kwamba spika lazima achukue hatua katika siku mbili.
au katika siku 4. Busara yake anakwenda taratibu, anajiridhisha taratibu. Sasa kwa nini watu wananiingilia jamani? Mimi mzoefu mambo haya. Tutafika tu. Lakini mwisho niwaambie ndugu zangu wa vyama mbalimbali, tabia ya kuonea wanawake lazima iishe katika nchi hii. Lazima iishe kwa kupambana na baadhi ya vyama ambavyo vimejaa mfumo dume kama hiki chama hiki cha ajabu ajabu. Nani asiyejua jinsi mabinti hawa walivyopambana? Nani asiyejua? Wanasema eti wanatoa wito kwa uongozi huku, tukae mwafaka, tutafute mwafaka wa kitaifa sijui. Wewe mwafaka wa chama chako unakushinda. Utakaozungumza mwafaka wa kitaifa upi? Wewe migogoro mitupu kwako nyumbani kwako. Ukae uzungumze mwafaka wa kitaifa, unaelewa maana ya mwafaka wa kitaifa? Kama unaelewa simaliza ya kwako kwanza.
Spika oye!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.